Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda akizungumza katika mkutano wa jukwaa la tatu la utekelezaji ushirikishwaji wa Tanzania katika sekta ya madini amesema kwamba Arusha sio mkoani kama ambavyo imekuwa ikitajwa na watu wengi, bali ni makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na kuwataka wadau mbalimbali kuweza kuitikia wito na kufanya mikutano kwa kuwa Arusha ina rasilimali nyingi ikiwemo vivutio vya utalii.
Lakini la pili, niwapongeze wizara yako na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kutengeneza mazingira rafiki na mazuri kuwawezesha wazawa washiriki katika kutoa huduma kwenye hii sekta ya madini. Sidhani kama ilikuwa jambo rahisi kufika hatua kuaminika na kupata fursa ya kufanya shughuli wanazozifanya katika sekta hii, kwa kuwa wengi wanaokuja kuwekeza kwenye sekta ya madini ni watu wenye mtaji mkubwa. Ilikuwa ni rahisi kutumia fursa hiyo kwa watu wa aina yao, na hatimaye wazawa walio wengi, kutokana na kutokuwa na mtaji mkubwa, kampuni zao zilionekana hazina maana na wangepeana wao kwa wao. Lakini serikali kuamua kutengeneza sheria hii na kuruhusu wazawa waweze kuwa sehemu ya watoa huduma wanaonufaika na madini haya, kwa kweli ni jambo la kupongezwa na la kutiwa moyo, muendelee kulifanya ili wazawa walio wengi zaidi wanufaike na fursa ya utajiri ambayo Mungu ameiallocate kwetu. Mheshimiwa Waziri, nikukaribishe tena katika mkoa huu, nasi tumepokea kwa furaha kubwa sana ujio wako na ujio wa kongamano hili la tatu katika mkoa wetu, tukiamini kabisa uwepo wenu nyinyi ni pesa. Unajua anayekaa na mwenye madini naye si ana madini. Yaani huwezi kufanya biashara kwenye sekta ya madini kama wewe mwenyewe huna madini. Sasa inawezekana natofautiana tu aina ya madini, lakini naamini mnayo madini. Na kuja kwenu katika mkoa wetu kwa hizi siku tatu, hamtatuacha haba, mtatuacha vizuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kukubali kufanya mkutano huu na kongamano hili ama semina hii katika mkoa wetu, kwa kuwa inatupa fursa pia ya kujijenga na kujiimarisha zaidi katika muktadha wa kiuchumi. Maelekezo tuliopewa sisi kama mkoa ni kushirikiana na wadau wote kuchochea utalii, na utalii wetu umegawanyika kwenye makundi matatu. Huko ambao Mungu ametujalia wenyewe, hatukutengeneza mlima Meru, lakini Mungu alitengeneza. Arusha Park ile ni ya Mungu mwenyewe, Ngorongoro Crater ni ya Mungu mwenyewe. Kwa utajiri wa kwanza ambao Mungu ametupatia ni ule aliyefanya kwa uumbaji wake, ambao ndio umetupelekea kuwa na utalii. Na nikuhakikishie tu Mheshimiwa Waziri, jana mwenyewe umeona tumepokea maajenti wa utalii duniani 120 ambao wako kwenye mkoa wetu kwa siku 6, na ajenti mmoja huko alikotoka, kwa sababu ametoka nchi karibia 50, ajenti mmoja huko alikotoka ana watalii kwenye database yake wasiopungua 20,000 30,000. Kwa hiyo wako hapa na leo tumewaingiza kwenye program ya day tour, watatembelea vituo vyetu. Kesho wataenda kwenye eneo letu la Ngorongoro, watatoka wataenda Karatu, tutawapeleka pia wataenda Serengeti, watakuwepo kwa siku 6. Wamekuja kuangalia nini Tanzania tunacho ili watusaidie kuuza kwa wateja wao huko duniani. Mheshimiwa Waziri, mmoja tu, mama mmoja wa Kimexico, yeye ni mtaalamu wa kuandaa harusi duniani, yaani zile wedding za kitajiri, na gharama zake hazipungui dola bilioni 1. Akija hapa alikuwa ananiambia ule uwanja wenu na mnaweza mkaupanua kidogo. Sasa mama, sasa unataka kutetea matatizo gani tena? Kwa kuwa yeye akienda mahala anaweza akashuka na ndege 30 kwa wakati mmoja. Anasema Tanzania mnayo fursa ya kuwa the best destination ya wedding duniani, kwa namna ambavyo ameona tu kwa mwanzo. Kwa hiyo huyo ni mmoja tu, lakini wamekuja wako 120. Na kupitia fursa hii, Mheshimiwa Waziri, niwapongeze sana waandaaji, tena ni private company tu, wamewatafuta, wamewashawishi, wamekuja na sasa wanatembea kwenye mji wetu, na imani fursa watakayoiona watatusaidia kuinadi huko na hatimaye kupata wageni wengi zaidi. Utalii wa pili ni huu wa mikutano. Kwa kweli tunaomba tena, hata nyinyi ndugu zangu, mkiwaza mkutano wazeni tu Arusha. Mwambie jirani yako, ukiwaza mkutano wote wa maana waza tu Arusha. Hata mikutano ya watu wawili, yani aidha mdada na mkaka, kama kuna mkutano wote waza tu Arusha. Kwa Sababu mikutano hii huku kuna faida nyingi zaidi. Kwa sababu faida ya kwanza, hauwezi kupata hali ya hewa nzuri kama hii. Alafu pia watu wa Arusha, watu wa karimu. Ona mzee wangu hapa Mzee Sabaya katulia kabisa, DC mstaafu, yani anaweza kukuonyesha kila aina ya fursa iliyoko kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, kupitia mkutano huu mbele ya rafiki yangu Mavunde, kila mkutano leta tu na wewe, sababu nazo ni karibu na Dodoma. Na sisi Arusha, naomba niwaambieni, huu siku asikwambie mtu eti Arusha mkoani, huku sio mkoani. Nafikiri hata Gambo ni shahidi, Arusha sio mkoani. Hii ni makao makuu ya Afrika Mashariki. Dodoma kule ni makao makuu ya Tanzania, Dar es Salaam kule ni makao makuu ya biashara. Hatujui ni aina gani ya biashara, tunaona kila siku wanagombana tu na watu kwenye madangulo. Sasa hatuwezi kusemea sana, lakini huku ni makao makuu ya Afrika Mashariki. Sasa makao makuu ya Afrika Mashariki maana yake sisi ndio zile nchi zote za Afrika Mashariki zinapatikana wapi? Hapa Arusha. Kwa hiyo ukija huku unakuja kwenye dunia nyingine kabisa. Na ndio maana sio vibaya ukaja na hela ya kigeni, kwa sababu huku utapata sehemu ya huduma ya kubadilisha. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, karibuni tena. Hali ya hewa nzuri, na ukimaliza mkutano una hoteli nzuri. Hazipatikani sehemu yoyote. Ukienda Karatu kule utashangaa. Ukipita huko kwenye hizi kona unaweza kusema niko kwenye mazingira gani? Tuna hoteli nzuri ambazo kwa kweli pia hauwezi kuzipata hata pale Dodoma. Sijui wana mpango gani, labda baadaye, lakini huwezi kuzipata. La mwisho, ndio mkoa pekee ambao unaweza kwenda kwa kushuhudia ukuu wa uumbaji wa Mungu. Yaani ukiwa hapa Arusha unaweza kujua Mungu ni mkuu kiasi gani. Ukutana na tembo anapotembea, ukakutana na habari ya Ngorongoro ilivyokaa pale Kreta, yaani unaweza kuona Mungu ni mkubwa. Sababu wakati mwingine unaweza kufikiri Mungu ni mdogo mdogo, lakini ukitaka kuona ukubwa wa Mungu njoo Arusha. Kwa hiyo Arusha utapata hoteli nzuri, utapata hali ya hewa nzuri, lakini pia utapata kushuhudia ukuu wa Mungu. Na juzi kwa heshima ya kakangu Mavunde tulihakikisha pale uwanja wetu unajaa vizuri na wana Simba angalau waingie, na ni wana Yanga waingie finali, si ndio? Ile mikakati ile kwa kweli watu wanauliza hivi walifungaje zile dakika? Sasa hawezi kujua. Sababu Mavunde ananiambia anakuletea mkutano. Sasa utashindwaje kumletea mazingira mazuri ya yeye kuja? Kwa hiyo wangefungwa wana Yanga, inawezekana mkutano ungefanya nini? Kwa sisi anapata uzuru tu. Eti akipata uzuru nyewe mtafanyaje? Lakini kwa kweli kwa kipekee niwashukuru sana kwa kuwepo Arusha, mkoa wetu ni salama. Na leo asubuhi tumepokea vifaa kutoka kwa ndugu zetu NMB, wametupatia pikipiki 20 kuungana na kampeni yetu ya kuhakikisha kwamba jiji letu na mkoa wetu unakuwa salama. Na sasa tunaendelea kufunga kamera. Kwa hiyo ndani ya miezi michache mtashangaa hata unatoka airport kule unaonekana tu. Kwa hiyo utakuwa ni salama salimini, na kuna namna yote ile zaidi ya kuwaomba Watanzania waje Arusha. Njooni pia muwekeze hapa, kwa sababu fursa za uwekezaji zipo, hasa tuna uhaba wa vyumba. Mheshimiwa Mavunde, natafuta hapa wawekezaji na wewe ndio nao. Kwa hiyo nikuombe tu nisaidie kuchochea waje, tuna uhaba wa vyumba.